Watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea nyikani. Anakuja kukukumbusha tena na kukwambia tena, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, popote pale unaponisikiliza, itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana na uandae mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Ndugu yangu, leo tena hii inakuja kukukumbusha baba yangu, mama yangu, amuka, toka, acha maisha ya uovu, maisha ya ubaya. Najua umepanga mengi kufanyia watu mabaya kwa siku ya leo. Ulipanga kuua wengine, kutesa wengine, kudanganya wengine, kudhulumu wengine, kuua wengine na kuchonganisha wengine. Mpendwa, kabla hujafanya maamuzi yako, neno hii inakuja kukumbusha tena mpendwa, acha njia zako, acha mawazo yako, mipango yako yote mabaya. Murudilie Mungu. Murudilie Mungu mpendwa. Murudilie Mungu baba yangu. Murudilie Mungu dada yangu. Murudilie Mungu kaka yangu. Murudilie Mungu mtu wa Mungu. Acha kupanga kuumiza wengine. Acha kupanga kutesa wengine, kuua wengine, kutakia wengine mabaya, kuona wengine wakiteseka. Mpendwa ndugu yangu, acha hizo njia zako. Ndio tena neno hii inakuja kukumbusha, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Kunyoosha mapito ni kuacha yale tabia, mwenendo, mawazo yote mabaya ulikuwa umepanga, umetarajia kuyafanya na kuyatenda kwa mwanadamu awaye yote. Ndio kutengeneza njia ya Bwana na kuyandaa mapito yake ili Bwana aingie. Ndugu yangu, hakuna siku ama saa ama haitafikia siku huyu Yesu aingie kwenye uchafu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Alisema na wanaomwabudu inabidi waishi maisha ya utakaso, maisha ya kutubu, ya kutengeneza, maisha ya kujutia kufanya dhambi, kujutia kumuumiza mwingine, kujutia haya nimemwambia ndugu yangu kweli simemuumiza, kujutia. Kujutia chochote kile unajua hiki nikifaizia huyu mwanadamu, huyu ndugu yangu, huyu mpendwa, hatakuwa ameumia ama itakuwa imemletea madhara. Ndugu yangu, ukijutia na kuyaacha, hapo utakuwa umeandaa mapito ya Bwana na njia ya Bwana, na utakuwa umesikia hii sauti ya mtu aliye nyikani. Anakuja kukwambia, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mwamini Yesu, muone Yesu atawale maisha yako, umkubali Yesu katika roho yako na kweli yako. Yesu ashuhudiwe ndani mwako, ashuhudiwe kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, kwenye tabia yako, kwenye mwenendo wako, kutenda kwako, maamuzi. Huyu Yesu ashuhudiwe, huyu Yesu aonekane, huyu Yesu aonekane, na watu wanaokuzunguka washuhudia kwamba huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ana Yesu, huyu mtu anatenda haya yote ni kwa nguvu ya Mungu. Mpendwa baba yangu, ni huzuni na ni huruma na ni kilio na ni machozi kwa yeyote yule uliyempokea Yesu kuwa mwamba na mkombozi wako. Inamaanisha nini? Kwa yeyote yule uliyekamata hatua ya kubatizwa. Kubatizwa, unajua maana ya ubatizo ni kukubali kufa na huyu Yesu, kuzika matendo yako yote ya zamani, tabia yako yote ya zamani, hali yako yote ya maisha yote mabaya yote ulikuwa umeyafanya zamani, umeyakubali kuyazika na kufanyiwa tena utu upya na kufufuka na huyu Yesu. Ndio maana ya ubatizo. Kwa yoyote yule aliyebatizwa, aliyekamata uamuzi wa kubatizwa na anaishi katika maisha maovu, kaishi katika maisha mabaya, maisha yenye mpendezi Mungu na ipendeza wanadamu, huko pale unatakia wengine mabaya, huko pale unasengenya wengine, huko pale unachonganisha wengine, huko pale unaua wengine, huko pale unaingia ushauri wa kufanyia watu mabaya. Ndugu yangu, Na ulimpokea huyu Yesu kuwa mwamba na mkombozi wako. Ole kwako, ole kwako mpendwa, ole kwako mama yangu, ole kwako dada yangu. Jua tabia yote mbaya unaoyafanya, yote mabaya unayotarajia kuyafanya kwa mwanadamu awaye yote hapa duniani, jua ndugu yangu, utahukumiwa kwa yale, utahukumiwa kwa yale. Usipotubu na kuungama dhambi zako na kuziacha milele, huyu Mungu atakuhukumu, huyu Mungu atakuharibu, kwa kuwa uko unaharibu kazi ya Mungu. Jua huyu mwanadamu unayemtendea mabaya, huyu mwanadamu unayemtesa leo, huyu mwanadamu unayetarajia kumtesa muda wote, huyu mwanadamu unayeua, huyu mwanadamu unayemchonganisha, unayemzushia mambo ya uzushi, unayemtapeli, unayemwibia, jua ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu ile uko na haribu, na Mungu hatakuacha, atakuharibu kabisa kama usipotubu na kuungama na kuacha tabia zako zote ziovu. Huyu Mungu atakuhukumu, huyu Mungu atakuharibu, huyu Mungu hatakubali uharibu kazi aliyoyafanya. Alikaa akafikiria, akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe kabisa mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, uliyetengenezwa na Mungu, sasa leo umepata nguvu gani ya kuua wengine, kufanyia wengine mabaya, kutesa wengine, kusumbua wengine, kutakia wengine mabaya, kutumiza wengine, kusemea wengine kwa mabaya, kudhulumu wengine? Kweli kabisa, unaona huyu Mungu atakuacha? Mungu hatakuacha. Kwenye dunia tu ya dunia, unapofanya chochote kibaya, dunia inakuadhibu, wanadamu wanakuadhibu. Kefula Mungu, Mungu hatakubali wewe, Mungu hatakubali umtese huyu mwanadamu. Mungu, kazi ya Mungu, Mungu aliyekaa na akasema akafikiria, nimfanye mtu kwa mfano wake. Kisha wewe kwa roho yako ya kishetani unaikaa unaifikiria huyu mwanadamu ni muharibu, ni mtendee mabaya, ni muue, ni msumbue. Ndugu yangu, jua uko unapanda na utavuna. Sasa muda ungaliki, hii ni wakati mzuri, bado jua ingaliki inaonekana, bado giza haijakuja. Ndugu yangu, ni muda mzuri wa kutengeneza njia zako, wa kuungama makosa yako na kutubu na kuziacha tabia yako na mwenendo wako na matendo yako yote mabaya, ili huyu Mungu apate kusamehe, ili huyu Mungu apate kuhurumia. Mungu hataangalia uliua wangapi, hataangalia umetesa wangapi, umesumbua wangapi, umefirisha wangapi, umeiba nini, umefanya nini. Ukitubu na kuungama kwa katika roho yako na kweli yako na kuacha, Mungu ni wa huruma, atakusamehe na atakuhurumia na atakufanya tena upya na atakutumia. Lakini usipotubu, ukikamata tu roho yako unaitia kama vile roho ya Yuda. Yuda aliona amefanya dhambi, ametenda dhambi, lakini hakuomba msamaha. Aliona tu amefanya na akaikaa vile, akafikia kupotea milele. Huo mfano wa Paulo, mfano wa Petro. Petro, Yesu alimwambia, wewe Petro, wewe haijalishi hii kunipenda unaponipenda, hii kujitoa kimbelembele unaojitoa, kuna muda utafika na siku utafika, jogoo itawika tu mara tatu, Petro utanikana kabisa, utasema huyu mtu simjue. Na mtu muliyeishi pamoja, muliyechangia pamoja, uliona maajabu yake. Ndugu yangu, ni nani hapa mwanadamu aliyekaa na Yesu meza moja wakachangia ama wakafanya mipango na Yesu? Petro ni mmoja wapo, lakini Yesu alimwambia utanikana na jogoo itawika na utakumbuka haya. Petro haikufika na haikupita siku, ilifika alimkana Yesu mara tatu hadi jogoo ikamkumbusha. Petro, nakumbuka nilikwambia utanikana. Sasa Petro akakufanya, alienda akazingatia, akasema Mungu nisamehe, unihurumie Mungu wangu, Baba nimekosa, Yesu nihurumie. Na Yesu alimhurumia na akamfanya tena kuwa chombo chenye nguvu. Ndugu yangu, haijalishi mazambi zako, mabaya yako, maasi yako unayoyafanya, Unaua watu, unatesa watu, unadhulumu ya watu na unafanya uasherati, uzinifu, uchawi, ulozi. Haijalishi, wewe tu uwe kama Petro, uwe kama Petro, ungama dhambi zako, tubu dhambi zako kwa huyu Yesu mwenye huruma, Yesu mwenye msamaha, Yesu wa upendo. Hatakusamehe na hatavuta hizo dhambi zako na atakukaribisha tena. Ndugu yangu, usipotubu utahukumiwa. Ndio sababu neno la Mungu linakukumbusha tena siku ya leo. Tengeneza njia ya Bwana, andaa safari yake, andaa mapito yake, maana Bwana yu karibu. Ndugu yangu, maisha mabaya unayoyaishi, maisha maovu unayoyaishi, maisha ya uasi unayoyaishi, ndugu yangu, kama hujatubu, kama hujaacha njia zako ziovu, tabia yako, mwenendo wako, huyu Mungu atakuangamiza. Na ujue adhabu tayari Mungu ameshaandaa kwa wote watenda dhambi. Mungu amekwisha kuandaa adhabu kwa wote watenda dhambi, wote wasiojirudia, wasiojutia, wanaokifanya. Wao uko unaua mtu tu, unaona ni kawaida. Unaiba wa watu, unaona ni kawaida. Unazini, uzinifu, unaona ni kawaida. Una mke lakini huko enda unazini kwa wanawake wa watu wasio na wasio wa watu, unaona ni kawaida. Kwenye madhabahu ya Mungu huko enda unaleta uzinifu, uchawi, ulozi, na unaona ni kawaida. Unadanganya watu, unaibia watu, na unasema wewe unamwomba Mungu, unamwabudu Mungu, ulimpokea Yesu. Jua huyu Mungu atakuacha. Na kuja kukwambia huyu Mungu hatakuacha usipotengeneza dhambi zako na kuziungama na kuziacha milele na kutubu. Huyu Mungu wa huruma atakusamehe. Lakini usipotubu, ukikuwa na ile roho ya Yuda, jua utakufa, utahukumiwa, utakufa katika jina la Yesu, utakufa. Ukikuwa tu na ile roho ya Yuda, roho ya kutokujutia, ya kutokukiri, ya kutokuomba msamaha, ya kutokuungama dhambi zako, kutubu, jua utakufa, utaangamia. Huyu Mungu hatakubali uharibishe kazi yake. Kwa nini tu wewe mwanadamu uharibishe kazi ya Mungu, uharibishe kazi ya Mungu amefanya? Mungu atakuamaliza, Mungu atakuangamiza. Ndio neno la Mungu la kukwambia, angalia njia zako, angalia matendo yako, angalia tabia yako, ili huyu Mungu atembee, ili huyu Mungu aonekane kwa hiyo chochote kile utakao kifanya. Ndugu yangu, uwe na Yesu wa kweli. Uwe na Yesu wa kweli, na Yesu ashuhudie ndani mwako. Hapana huyu Yesu wa Bwana Yesu asifiwe tu, mimi mambo uko nayafanya kwa siri na hata isiyokuwa kwa siri, niko huyu Yesu ashuhudiwe, iko mbali na mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, ole kwako. Haijalishi ulimwimbia Mungu, eti ulijitoa makanisani miaka, eti ulifanya kazi ya Mungu, uliomba, ulifunga, wewe ni mhubiri wa miaka na miaka, wewe ni mchungaji, kwa kuwa umeshajipatia mataito ya mchungaji, ya manabii makubwa, mabishope, mamitume, manabii, eti vitu gani? Vile vyote ni mambo ya mavi, havitasaidia kama utembee sana na mapenzi ya Mungu. Ukitembea na mapenzi sana mapenzi ya Mungu, Mungu akubariki katika kazi yako na huduma yako. Lakini kama utembee sana mapenzi ya Mungu, ile huduma yako ni bure. Wewe uko unajichimbia shimo, ni moto ile uko unajichimbia moto, moto. Huyu Mungu wetu ni moto, ni moto. Ndugu yangu, fanya kazi ya Mungu na huyu Mungu ashuhudiwe. Usifanye kazi ya Mungu kwa ujanja ujanja, kwa kupendeka, kwa kujionyesha wanadamu waone kama unafanya kazi ya Mungu, lakini tabia yako, matendo yako, mwenendo wako iko mbali na huyu Mungu. Utakuwa unajidanganya. Haudanganya wanadamu, kwa kuwa Mungu alisema hakuna siri. Nyinyi wanadamu mliumbwa kwa mambo yaliyofunuliwa. Siri ni ya Mungu peke yake. Chochote kile unachokifanya kwa siri, jua kunaye huyu mtu anayekuona, anayejua matendo yako, tabia yako, roho yako. Ni Yesu peke yake wa Nazareti. Hajawahi kudanganywa na hatadanganywa milele. Utadanganya wanadamu, lakini Yesu atamdanganya, na utakuwa umejidanganya peke yako, na ujue mwisho wako ni hukumu wa milele. Njoo neno la Mungu lakia kwambia, tengeneza njia zako. Bado muda ukingaliki mpendo, bado nafasi ipo, bado ukingaliki hai. Tengeneza, andaa mapito yako. Huyu Bwana ashuhudiwe, aingie na tembee na aonekane ndani mwako. Hii neno tutaikuta katika kitabu yake cha Wathesalonike, Wathesalonike wa pili, mstari wake wa pili, sura ya 10 hadi 12. Sikia jinsi neno la Mungu linasema, kwa wowote ule aliyemkubali huyu Mungu, Aliyekubali kubatizwa na baada ya ubatizo akarudilia tena tabia zake ziovu. Sasa huyu ni Mtume Paulo, alikuwa akionyesha na kionya Wathesalonike, akawaambia, ndugu zangu, munapokamata hatua kuamini ya kumkubali huyu Yesu, endelea na Yesu na umalize na Yesu, na huyu Yesu aonekane. Lakini ukiishi katika maisha uovu na huku kunasema unampenda Yesu, na kumbe hiyo kweli huyu Yesu au mkubali, unakataa ukweli wa Yesu. Jua Mungu peke yake atatuma roho ya uasi, ya kuonesha mambo uko unafanya iko sawa. Utadumu katika ile ubaya na hadi siku ya mauti yako, na wewe unakuwa umepotea. Anawaonya, tendeni mema, ishi mema na siku zenu za maisha yenu, ili huyu Mungu ashuhudiwe. Yote usiyotaka kutendewa usimtendee mwingine, usimuumize mwingine. Tusome tusikie anasema. Anasema mstari wa 10, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa wao wanaopotea. Wanaopotea ni watu gani? Ni wale waliojua kweli kisha baadaye wakaiacha ile kweli, waliompokea huyu Yesu kisha baadaye wakamwacha Yesu, wanaanza shughulishwa na mambo ya dunia, mwili, tamaa ya vitu inawasumbua, wanaanza kufanyiana mabaya, kuuana, kutendeana mabaya, kutesana, kutakiana uongo, kuudhulumu ya watu. Mungu anasema, Mtume Paulo anawaambia, ole kwenu, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa maana hawakukubali kuipenda ile kweli. Kweli ni nini? Kweli ni huyu Yesu. Kweli ni neno la Mungu. Neno ni Mungu. Neno ilitoka kwa Mungu. Na vyote vilifanyika kwa neno. Wanakataa hii kweli ya Mungu. Wanamkataa huyu Yesu. Lakini wanapenda tamaa za dunia. Wanapenda dunia waongoze, mili waongoze. Wanaanza kufanya maovu, mawasharati, mauzinifu, utapeli, kudhulumu wengine, kuua wengine, kutakia wengine mabaya. Ndugu yangu, ole kwenu, ole kwenu. Mstari wa 11 anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uaminifu wa uamini uovu. Yaani Mungu peke yake anawaletea ile roho ya upotevu, ile roho ya kuamini uongo. Kwa kuwa sasa hivi wama manabii wa uongo wanakuja, mnawaamini, mnapenda miujiza, mnapenda kutabiriwa, mnapenda wawatendee maajabu, wawafunulie manyota, mnaamini wale watu wa uongo. Na hiyo kuamini wale watu wa uongo, mnakosa kuamini ukweli. Huyu Mungu kamefanya, anawatumia hizo roho za uongo ili muamini ile uongo, ili mupotee. Musikubali yake hata ukweli. Na mimi najua haya mambo haya niko nawaambia, kuna wamoja wanaiamini na kuna wengine wanaikataa. Wewe kataa, hii ni kweli ya Mungu. Ile ni roho ya kishetani imekwisha kukuingia, ukatae ukweli, na ukweli inakuja kukuokoa na kukuweka huru, kukwambia mama yangu, baba yangu, kaka yangu, hii tabia yako, hii maisha unayoishi, hii mwenendo wako, hii hali ya maisha sio sawa. Umrudilie Mungu, usimuumize mwanadamu, usimtakie kuumiza mwanadamu. Yote usiyotaka kutendewa usitendee mwingine hapa duniani. Unakataa lakini unaisikia. Acha Mungu peke yake atakutumia ile roho ya uaminifu wa uongo. Jo, sasa hivi mko unaamini kila roho, mnaamini kila mitume, mnaamini kila mchungaji. Haiti japo hiyo wana wadanganya wenyewe ni watu wa shetani, wanamtangaza shetani, wamtangaze Mungu. Mungu ule alisema atawatumia hizo roho za udanganyifu, muikubali. Mstari muikubali ile uongo. Mstari wa 12 anasema ili wahukumiwe wote, na nyinyi na wale manabii wa uongo na wale wachungaji wa uongo na ule mpinga Kristo, nyinyi wote mliokubali hiyo uongo, ili muhukumiwe wote, basi hata mmoja wataokolewa. Kwa kuwa umekubali, umejua ukweli na ukaikubali, kisha ukaiacha ile ukweli, ukaamini uongo. Sasa na wewe na wale wote waliokupendezesha kwa kuongo ukawakubali, na wale manabii wenu wote, mitume wenu wote, maaskofu, mapasteri wote wanaotangaza uongo, wanaoishi kwenye dhambi, Mungu anasema atawaangamiza wote, Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikubali, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu wao. Mulikuwa mmejifurahisha katika tamaa zenu, katika uongo wenu, katika mambo mnayoyafanya hapa duniani. Unajifurahisha kuliko ufurahishe roho yako na umfurahishe Mungu. Wewe unafurahisha binadamu, unasababu wa kufurahisha ni Mungu peke yake, na ufurahi roho yako kweli, Mungu amelikubali. Lakini jua na nyinyi na wale wa viongozi wenu wote na wale manabii wenu wote amuamini ukweli, mnaoamini uongo ili mjifurahishe. Mungu atawahukumu. Mungu amekwisha kuandalia adhabu. Muda mzuri, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, popote unaonisikiliza, tengeneza, tubu dhambi zako. Mungu ni wa huruma, atakusamehe na Mungu awabariki neno lake katika jina la Yesu, amen.